Hey, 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 hey. Wambo, where are you? Wambo. Wambo, uko wapi Wambo? Wambo. I need to see you. Okay. The reason why Wambo should go back to Senior Dave with immediate effect. Unajua Wambo ni mtu ambaye hata akisimama akikaa tu hivi venye nimekaa, ako na nyota. Yaani ako na nyota ile, akisema kitu watu lazima akuje kwa wingi wasikie mtoto wetu Wambo anasema nini. So Wambo, na wewe ulifanya kazi nzuri zaidi wakati Dave alipotea pale. So saa hii hatujui kitu ambayo inaendelea. Maana yake senior Dave ashiki simu kabisa. Mimi nimepiga simu mara 10 ashiki. Sasa sijui yako wapi. Ile pesa pia ile contributor ile 108 111,000 Fred Dave ametumania Fred. Sasa shetani ni mtu mbaya sana. Shetani hataki Fred anunue gari. Sasa tujui kitu inaendelea ni kitu gani. Hatujui kama akitoka kutafuta mama yake tena akirudi kuto contribute tena, sijui kitu gani itafanyika. That's why naambia Elvo na Kelvo, Kelvo na Elvo, mimi sitaki shida. Saa hii nakwambia, saa hii mkipotea, kwa sababu ile ujuzi DCI Fred anafanya nayo kazi, hakuna DCI yoyote anaweza fanya kazi kama yule, na hakuna DCI yoyote mbali na Fred anaweza fanya kazi bila kulipwa. Do you hear me? I don't want you people to lose Fred. That's why nilikuwa nasema we must make Fred happy so that anytime, any day atatoka kwenda kusaidia mtu wakie Fred Trukei, mambo itakuwa vizuri sana. Hata yeye feel Dave nimepata shida, wacha nitoke. Huyu Dave anaendesha gari kwa sababu ya Dave, kwa sababu ya senior fan wa senior Dave, wacha niende. Unajua hii kwa hii harakati anafanya hizi kadi, kuna wengine pia are not happy with the work he is doing. Even the fans wengine hawafurahi. Yaani wengine Mungu aliwaumba na usiku. Usiku. Ile siku Mungu alichoka kabisa, watu wanalala. Yeye ndiye ameumbwa. Yaani watu wanalala, yaani hata Mungu anamuumba na Mungu amekaa kwa kiti hivi, ile kiti yake. Anamuumba hivi, usingizi inapeleka Mungu. Anasahau aliweka matiti yake, kumbe matiti moja hajaweka. Anasahau kumbe one of the matako moja ameweka, moja ameweka ndogo. Ni wana roho mbaya sana. Watu kama wana roho mbaya sana. Yaani roho mbaya hati venye anaweza geuka hivi akule hata matako yake moja ndio inamshinda. Wengine wana roho mbaya mazee. Wengine wana roho chafu. Chafu. Yaani akikula, akienda kununua chakula, akikula hii chakula, hataki hata kukunywa hiyo chakula. Anataka tu ibaki kwa tumbo yake. Anaona tu mbaya, sasa hii nilinunua na pesa yangu, sasa naenda kukunywa hii kitu kwa nini bwana? Si ibaki tu hapo kwa tumbo yake. Ai, wengine wana roho mbaya mazee. Kwa hii kazi Fred anasema wanafanya, ndio mnapata wengine bado wana roho mbaya. Anasema na act. Sasa Dave, mimi najua uko safe mahali uko. Ukirudi Fred lazima aache mchezo pia. Tunakutetea wewe pia hutaki kujitetewa. Hutaki kujitetea wewe mwenyewe. Unaambiwa uweke account number yako hapo watu wakuchangie. You know what, hata kukuchangia huko pesa kwa nini yako. Unaambia tu Dave, Dave, na unasema mwenye amekutumia pesa unasema. Unasema Dave, hii pesa imetosa, wacha ninunue gari. Lakini wewe watu wanakuambia kitu wanakuambia, unajua wao wanakuambia uweke account, wao wako na nia hata kukutumia Mtu atumia 100,000, 200,000, 50,000, 1 million. Hata mtu amekasirika akatumia 1 million once. Sasa wewe hiyo hutaki, unazidi tu kusema, oh, nataka tu tuma tu hapo kwa simu. Oh, na ujue hiyo pesa, hiyo simu namba moja ya Senior Dave inabeba vitu mingi. Hata huyo Dave pesa yake ikiingia kwa namba yake sina weka kwa account. Sasa wewe account yako mbona hutaki kutupea? You must give out the account. Now, if it is not now, ni now now. Mimi najua mama yako utapata. Na ukitoka hivi huko, kitu ya kwanza, give us your account, bank account. Watatume pesa. Kupeana bank account yako haimaanishi mtu atakuibia. Namba zako zote sahi haingii. Haingii namba mbili zote. Hata wenye mtu anaweza kukupigia simu kujua hali kitu gani inaendelea. No one. Hiyo mnaweka kazi inakuwa ngumu sana saa zingine. Mnaweka kazi inakuwa ngumu. Sasa mimi nasema hivi, Wambo, rudi kwa Senior Dave, fanye kazi. Rudi. Rudi. Mimi nataka hivi. Sitaki Senior Dave a day aende without yeye uploading any video. Najua wengine watajiuliza kwani mbona unasema hivyo ama kwa sababu unatumia content zake. No, mimi na watch kila mtu hapa online. Na niko na vitu mingi sana ya kusema. Hata na yani na post hadi YouTube asema imefika ile kiwango inafaa, imefika ile minimum, maximum ile inafaa uupload. Mimi niko na vitu mingi ya kusema hata bila Dave kupost I can continue still uploading. I can upload anything. Hata nitakuja hapa niseme tu pumbafu na upload hiyo imeenda. Sasa Wambo, enda pale kwa Senior Dave Studio na ukuwe na mchana, usikuwe na usiku. Wewe ni mtu ambaye atakienda pale ukikaa tu hivi ukaongea ongea hapo, mambo imesha kuwa tu sawa. Unaweza tupea update hata kama hukuwa. Dave alitoka hiyo, alifuata Fred. Najua wako na Fred. Elvis pia ametoka naenda. Najua kila kitu itakuwa sawa. So Wambo, wewe rudi. Where is Anita now? Anita sa ndio Anita anafaa asafika. Aende pale abebe vitu zake arudi kwa Senior Dave. Kama arudi, kama anataka kurudi akae huko. Kwani siku hizi wanaume pia wanabeba wanawake? Mbafu.